Mkiona kuna mazingira ambayo sio rafiki, mazingira ambayo yana utatanishi, na kuombeni tutoe taarifa kwenye vyombo husika. Janga hili ni hatari sana, vizazi vitapotea. Leo haya mambo yanayokwenda kufanyika, tunakwenda kuua nguvu za uchumi wa nchi yetu. Tunakuelekea, wazazi wangu, baada ya kizazi hiki sisi kuondoka, watoto tutakaowaacha hatujulikana mwanaume nani, hatujulikana mwanamke nani. Na bahati mbaya zaidi, mambo haya yanaharibu watoto wa kiume na yanaharibu watoto wa kike. Leo hii mtoto wa kiume akishaanza kufanya mambo hayo, hatakubali kuolewa kama ni mtoto wa kike, na kama ni mtoto wa kiume hatakubali kuoa.